Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kurudishia Mungu shukrani kwa kuweza kusafiri vizuri kutoka Singida kisha kuingia Dar kwa mechi letu la away game kesho na Simba KMC saa 10. So kwa maandalizi yetu kama Singida Black Stars tuko na jambo ambalo tunasema kuwa mawazo yetu, yani yale attitude ambayo tumekuwa nayo kwa sasa hivi, malengo ambayo tulikuwa tumeweka pale mbeleni kutafuta ile kitu ambalo tunasema CAF tickets imeweza kutimia kama club. So kwa mawazo yetu na nidhamu zetu na motivation ambayo tuko nayo kama team sasa hivi ni level ambayo tuko kama Singida Black Stars, na level ambalo tuko sasa hivi ni wakati bora zaidi kwa sababu ile CAF ticket already iko confirmed, na ni jambo ambalo nataka kupea timu nzima kongole kubwa sana. Kama tunajipa kongole, kwa hivyo inamaanisha ni tunabisha kwa mlango sasa hivi. Ni rallying call sisi kama club kuweza kuanza kuonyesha ile kiwango ya mahali ambalo sisi wenyewe tunalitaka kama club, yani ile level. Na ukiangalia vizuri sana, nafikiria tunakuja kucheza mechi ya kesho kwa wakati bora zaidi. Kwa wakati bora zaidi vipi? Kwa sasa hivi tuko na ile CAF ticket, na ukiangalia jinsi ambavyo mpinzani ambao tunacheza naye ambaye ni Simba wamekuwa katika ile Confederation Cup wakicheza sawa. So tukiangalia wapinzani wetu, mwenendo ambao wamekuwa nalo katika qualify katika group stages, kucheza katika group stages, na vile vile kweli wamefanya kazi kubwa sana kufika katika finali, ingawa of course kikombe likubakia Tanzania, jambo ambalo sisi kama wazalendo wote wa Tanzania tungependa libaki, lakini sasa hivi sisi kama Singida tumeona kikombe imezinduliwa mpya la CAF pale. So mawazo yetu ni kuwa mechi ambayo tunacheza na Simba back to back itatupea level nzuri zaidi sisi kama timu. Ni nini ambalo tunafaa kufanya tuje katika nafasi bora kucompete katika level ya CAF, kwa sababu sasa hivi lazima tukubali ile level ambayo tuko sasa hivi, ile step ambayo tumechukua kama timu, na hiyo ndio motivation kubwa sana na kuja nayo kama kocha.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.